Waswahili wanasema hasira ni hasara. Hivi ndivyo ambavyo tunaweza kusema kwa sasa, baada ya mwanaume mmoja aliyefahamika kwa jina la Saidi, mkazi wa mtaa wa Kambi Tano, kata ya Lukobe, manispaa ya Morogoro, kuamua kuchukua maamuzi magumu kubomoa nyumba ambayo amejenga kwa fedha zake mwenyewe. Saidi anasema kilichomsukuma hadi kuamua kufanya maamuzi magumu ni baada ya kupata taarifa kuwa mke wake amekopa zaidi ya milioni 15 kwa watu tofauti, kisha kuanza kufanya biashara ambayo iko nje na makubaliano ya familia. Saidi anasema kabla ya kufanya maamuzi hayo alipokea simu kutoka kwa watu mbalimbali wakidai kuwa mke wake anadaiwa fedha hizo bila yeye kuzifahamu, huku watu wao wakitaka nyumba iuzwe ili fedha hizo ziweze kurejeshwa. Baada ya kupata taarifa hizo, ndipo Saidi akafanya maamuzi magumu na kuamua kubomoa nyumba hiyo.
Jina langu naitwa Saidi Shabani Mkwizu, ni mkazi wa hapa Lukobe Morogoro, ila ni mzaliwa wa Tanga, wilaya ya Korogwe, kata ya Mkomazi. Lakini hapa Lukobe naishi na mwanamke wangu ambaye jina lake ni Agnes Gaspar. Lakini mabadiliko ya humu nyumbani yamekuwa ni makubwa sana kiasi kwamba nilishindwa kuvumilia mikiki hapa nyumbani, kwa ni mikiki mikubwa kiasi kikubwa sana, kwamba mwaka juzi mwanamke huyu aliniaga na kwenda kwa dadake Dodoma kwamba anauguliwa na dadake ambaye anaitwa Winnie. Lakini nikamwambia kama anaumwa usije ukaondoka mpaka mimi nifike maeneo ya nyumbani. Asili yake akaniambia kwamba mimi nyumbani mpaka dakika najua mimi sina mume na nyumbani kwa sababu maisha yako ni magumu. Mimi ndugu zangu hawatakusaidia kwa jambo aina lolote. Nikamwambia sababu namba ya dadako sasa mimi sina, naomba nitumie namba ya dadako ili niweze kumpigia dadako simu nimuulize kama kweli anaumwa kweli. Akaniambia haitakiwi sababu dadangu mimi nimpigie simu kwa sababu maradhi yake alikuwa nayo ni makubwa sana. Nikasema lakini mambo unayofanya si mazuri kisheria kibinadamu, sababu mimi ni wewe ni mke wangu, unaishi na mimi. Mwisho wa siku mfika nyumbani hapa mwanamke yule hayupo, ameshaondoka. Alipoondoka amekaa siku mbili, mimi nikaenda kwa mwenyekiti wa Mwanzoni anaitwa Kamanga, kwenda kumwambia bwana, kuna mwanamke wangu mimi mpaka dakika nyumbani pale hayupo. Akanambia lakini ameenda wapi? Nikamwambia ameniambia enda dadake anaumwa kwa Dodoma. Nimwambia nipe namba ya dadake Dodoma, amekataa moja kwa moja. Akanambia basi haina shida, nenda nyumbani kapumzike, ukikaa siku mbili bado uelewi, hebu mpigie simu tuone kama vipi. Nikasema sawa. Baada ya hapo kumpigia simu akaniambia niko njiani narudi, niko njiani mtoto narudi kutoka Dodoma. Kufika nyumbani kweli nikamkuta hapo kweli yupo. Amekaa tena siku 4. Akanipigia simu tena. Bwana mimi na dadangu anaumwa naondoka tena Dodoma tena. Alipoondoka tena amekaa siku 3 akarudi tena. Aliporudi amekaa tena wiki moja. Ndani ya wiki moja akaniambia mimi nataka nifanye biashara ya mboga mboga. Nikamwambia jambo hilo mimi haliwezekani. Mtoto si bado ni mdogo. Unapofanya biashara hii ya mboga mboga ni mboga aina gani? Anasema nataka nipeleke mboga Dar es Salaam. Na mtaji tayari hapa na dada yangu mpaka hapa, nataka nifanye mpango niende wapi? Dar es Salaam. Lakini baada ya muda mfupi tu akaniambia bwana, mimi dadangu anaumwa tena, amesafirishwa amekwenda Dar es Salaam, hali yake si nzuri sana ya kiafya. Nikamwambia lakini asilimia kubwa nakwambia nipe namba ya dadako, mimi line yangu kweli ilikuwa imeharibika katika mazingira ya sintofahamu. Hivi na shari yule line nyingine, nipe namba, kama namba yangu namba ya dadangu sasa mimi sina hapa, napigwa simu na watu wengine tu. Kwa muda wote ningepigiwa simu hapa, naenda zangu Dodoma. Nikasema na shida. Lakini kumbuka mimi ni mume wako, naishi na nipo na mimi ni mtoto. Saa 8 usiku simu ikaita. Simu kuita akapokea, akaambia fanya haraka inavyowezekana, kesho saa 11 kasoro upande ya budi ya kwanza uje Dar es Salaam, dada yako umuuguze. Ndugu wote wapo Dar es Salaam. Nikamwambia mimi sitaki uende huko Dar es Salaam, mtoto utamwachia mazingira gani? Akaniambia mimi sikuelewi, mtoto wako huyo hapo. Akirudi shule saa 10, ukifika nyumbani uwe tayari, mfulie shati la shule tu. Kaptula lake ya shule ifue siku ya Ijumaa tu basi peke yake. Nikamwambia mazingira mengine kuhusu mtoto, akasema mimi hainihusu. Kweli akaondoka saa 10 kasoro. Nikamwambia ni usiku sana mpaka dakika hii, akaniambia niache na mambo yangu. Alipoondoka amekaa miezi miwili. Baadaye akanipigia simu kwamba amepata ajali ya pikipiki, amekabwa na watu wasiofahamika. Kwa hiyo goti lake limeumia sana, amepigwa mpaka kwenye meno yake kwa sababu alikuwa ni mbishi kutoa simu yake. Mwisho wa siku Nikamwambia kwa hiyo mpaka dakika unachukua jukumu gani? Na kati mimi nilikwambia Dar es Salaam huko usiende. Mimi nataka nirudi. Nikamwambia huku usirudi kwa kuwa mimi sijakupa nauli ya kwenda huko. Umekwenda mwenyewe kwa dhamira ndugu zako bila kunipigia simu ndugu zako eneo wote. Na mpaka dakika ndugu yako hata mmoja nipigia simu masuala ya huo ugonjwa. Kama ni dharau ndio hivyo. Kaa ndugu zako mpaka utakapokuguza, mpaka utakaposhapona tayari. Kilichojiri mpaka ifikia maamuzi haya kwa haraka haraka.
Tazama huku.
Juzi mimi nimepigiwa simu na dada yake, akaniambia bwana, nimepewa namba na mke wako nikupigie simu wewe kwamba nyumbani kuna watu wamekuja wanataka mpeleke mke wako polisi, alafu wanataka wachukue vitu vya ndani. Nikasema sawa, kwani ilikuwa shemeji? Nikamwambia bwana, sosi yote hii mdogo wako ana matatizo makubwa. Kuna kipindi amesema kaenda Dar es Salaam huko, lakini kurudi akawa na madeni mengi sana, sijua madeni hayo yametoka katika mazingira gani. Mengine nayafahamu, mengine mimi siyafahamu. Akaniambia Dar es Salaam amepata nini? Nikamwambia yeye anasema kwamba wewe ulikuwa unaumwa sana. Akasema Dar es Salaam huku mimi sijawahi kuumwa, mimi nakaa Dodoma, Dar es Salaam sijawahi kwenda hata siku moja. Nilikwenda lakini kwenda kusalimia tu peke yake. Ila mimi ni mtu wa Dodoma moja kwa moja huku. Kwa hiyo mimi sijawahi kuumwa. Kama na mambo yake mwenyewe binafsi anayafanya, utajuana naye wewe na yeye mwenyewe. Bora hawanayemdai mkamate wampeleke polisi, kwa sababu yeye ndiye amechukua hizo pesa. Hata kama ukitokea wewe umekuwa kama mdhamini, lakini yeye ndio simuhusika mwenyewe. Wanandoa si wanamuona yeye, chukua. Hasira yangu ikapanda mara mbili. Kwa nini huyu mtu kwanza amenidanganya, ameniambia Dar es Salaam amekwenda, kumbe hajakwenda. Na mtu ambao anaambiwa anaumwa ndio huyu, kumbe alikuwa kumbe haumwi. Mimi maamuzi yangu atakayofanya ni magumu. Nitafanyaje? Narudi nyumbani ongea ni kiustaarabu tu. Kwa nyumbani nikamwambia bwana mwenzangu, samani. Toka tumeishi mpaka dakika hii hapa, tumeishi ni muda mrefu sana. Kwa hasira ambayo mimi ninazo, naomba tu kiustaarabu. Chukua kitu ambacho kinakufaa, ni kitanda, ni godoro, somba kila kitu. Katafute pa kukaa tu ili mimi nibaki na amani yangu, nikae na mwanangu hapa, kwa sababu wanayekudai ni wengi, wengine mimi siwafahamu. Hivi leo imefika usiku wa manane, wamekuja watu, nyumba hii imetiwa moto. Nipo ndani na mtoto nimelala. Hii kesi itaandikwaje? Kwamba hawa watu wamechoma nyumba yao wenyewe ama wamevamiwa na watu wa aina gani? Kwa hiyo mimi naomba, sitaki tabu na wewe yote. Naomba uchukue kitu chako uondoke. Akaniambia mimi hapa sitoki na kuleta masiara na kufunga. Wewe ondoka, nibaki mimi na mwanangu. Simu yangu na namba za polisi wengi. Kama kipindi kile nishakupeleka kituo cha polisi nikufunga, basi safari hii nakupoteza moja kwa moja. Kama uamini subiri mida hii. Alipotoka mimi nikapandwa na hasira, nikasema sasa kinacholeta shida kubwa sana nini? Ni hii nyumba. Kwamba kishaondoka mwisho wa siku itakuwa nini? Ndani itakuwa ni fitina kubwa, kwamba baadaye itakuja kutokea mzozo mkali, baadaye mtoto atakuwa ndani yuko peke yake. Mwanamke usiku anatoka anakwenda kujiuza. Uko anapenda kujiuza hapa nyumbani anatoka saa 5 usiku. Nikimuuliza hiyo mama ntilie gani? Saa 5 usiku na kwenda huko, unarudi saa 11 asubuhi. Unapewa kiasi gani cha pesa? Alafu pia isitoshe vile vile. Mwisho wa siku nikamwambia unakumbuka siku na siku ndani umeona kondomu kwenye mfuko wako? Akanambia ile sio pochi yangu, lakini ni pochi ya kila siku ambayo anaitumia mara kwa mara sana, asilimia kubwa. Nikamwambia basi haina shida. Kwa hiyo hapa maamuzi yangu ambayo nayafanya hapa, hii nyumba baadaye sije kaleta mauaji kwa mtoto wangu. Bora mimi nikapange na wewe ukapange, hii sehemu naibomoa mwenyewe. Nikaanza kuibomoa ili kama sikujua serikali yenyewe itaamua ichukue maamuzi katika sehemu hii ya eneo hili, serikali naiachia ichukue mamlaka yake husika katika eneo hili hapa, ili kuepusha shari yangu mimi na shari ya mtoto kwa usalama wetu mimi na mtoto wangu. Basi zaidi ya milioni 15. Hii pesa nimesababisha matatizo makubwa sana, kwamba alipotoka Dar es Salaam aliporudi akasikia taarifa kwamba mimi nipo na mwanamke mwingine ambaye natembea naye, nipo na kimahusiano. Akasema basi mimi kama ni hivyo, yupo na mwanamke mwingine, nafanya kazi za usiku. Na sitaki huyu bwana nyumba yake hii mimi nikae. Nafika narudi zangu nyumbani jioni, mwanamke hayupo, mtoto yuko peke yake, nimekuta mazingira magumu. Ilikuwa saa 2 usiku, mvua inanyesha. Yuko nje ya duka la mtu, duka lile lilikuwa tayari lishafungwa. Nikamtafuta mwanangu simuoni, kwenda sehemu ile dukani pale, mtoto anamkuta yuko nje amekaa. Nikamwambia unafanya nini hapa? Na baba na mama nyumbani hapa hayupo. Na wewe baba umechelewa kurudi. Nikamwambia mimi nikajua mama yupo nyumbani. Mama amesema anafanya kazi za usiku. Nikasema basi wewe nyumbani. Kaja nyumbani, chakula umekula bado, inabidi mimi nipike chakula, nikala na mwanangu. Baada ya hapo nikamwambia mwanangu uoga tulale. Toka hapo akaanza ni mtu wa kutoka usiku. Nilipomuuliza kwa nini unafanya kazi za usiku, ananiambia usiniulize, mimi nafanya kazi napambana na maisha. Nikamwambia sawa. Ndani ya siku 3 alipofanya kazi ndani nikakuta pesa 60,000. Mwanangu kana baba ndani kuna hela. Nikamwambia hizi hela huyu kazi siku 2 tupate 60,000, anafanya kazi gani? Mimi kama mwanaume ndani ya nyumba nikachukua hii pesa Nikakaa nayo mimi atoe maelezo kutoka kuhusu hii pesa kwamba ameipata katika njia gani na anafanya kazi gani, analipwa kiasi gani cha pesa mpaka siku mbili apate hela hii shilingi 60,000. Baada ya hapo mimi nikaondoka zangu kazini asubuhi, sababu mimi ningetoka asubuhi yeye hayupo nyumbani. Mimi namwambia mtoto nyumbani, namwandaa asubuhi aende shule, kisha mimi ndo natoka sehemu ya kazi. Nikiondoka naye ndo anarudi. Baada ya hapo akanipigia simu nilipotoka sehemu ya kazi. Bwana pesa zangu ndai sizioni. Nikamwambia hizi pesa kwani nimezichukua. Lakini kuzichukua kwa hizi pesa nataka nijue nafanya kazi gani. Anambia wewe umeniibia pesa zangu na kufunga. Saa 8 ilipofika amekuja pale stendi maskari wakanikamata, walikuwa ni wagambo wawili na bana tumekukamata wewe una kesi. Hajanionyesha, na nikimwambia nipeleke ananiambia ipo siku nitakupeleka, sasa hivi fanya subira. Baada kuchukua zile pesa kuja wale bwana walivyonikamata, mimi nikaambiwa naenda ndani kwa sababu kumuibia mwanamke pesa. Nikamwambia mimi pesa nimechukua niweke sehemu salama ili nijue chanzo cha hii pesa imetoka wapi. Lakini nikaenda nikaingizwa, nikaenda Rokapu Ijumaa, nikatoka Jumatatu, nikaenda mahakamani, nikaambiwa mtu mrudishia pesa zake mambo yaishi, au la sivyo kama hajamrudishia hizi pesa utakwenda mahakamani miezi 6 na faili 600,000. Kwa hiyo tarehe 16 mrudi hapa na hizo pesa. Nilipotoka naye pale mahakamani nikaenda kwa bwana ambaye amempa zile pesa akae nazo, nikamwambia katika hizi pesa 10,000 imepungua, 50,000 yako hii hapa. Nikamkabidhi zile pesa zake. Kutoka hapa akaniambia bwana, hizi pesa kweli umenipa, lakini lengo langu mimi ni lingine. Nilikuwa nataka nifanye mambo mengine ya kimaendeleo. Nikamwambia sawa, lakini sijui maendeleo unafanya katika mazingira gani, na hii pesa unaipata katika mazingira gani ya maendeleo. Maendeleo watu kweli wanatafuta, lakini tujue hii njia utafuta maendeleo ni njia sahihi au si njia sahihi, ili kesho ikitokea kutokea mimi nifahamu nianzie wapi. Akasema basi usiwe na wasiwasi, nitakupeleka wiki ijayo. Ndani ya siku 6 tu nikasikia kwamba simu inapigwa, bana, kuhusu hizo pesa zetu vipi? Wakamwambia huyo mtu alimjibu kwamba nitakurudishia baada ya siku 3. Hivyo mambo yakaenda, kaambia kuna mtu anakudai pesa mayeye, kuna mtu tunacheza michezo yetu, kwa hiyo anapokea jina lake. Mambo yale yameenda, imefika ndani ya miezi 8 nikapigiwa simu, bwana wewe ndio mume wa huyu mwanamke? Nikamwambia ndio. Leo nyumbani usitoke, tuna leo sisi wageni wako. Nikasema ina shida. Wakaja wale watu kuja pale, mwanamke naye akaitwa kuhojiwa, bwana ziko pesa zetu? Akasema mtu ambaye nimempa pesa mimi amekimbia na pesa. Bei gani amekimbia nazo? Amekimbia na milioni 7. Tumekupa shilingi ngapi katika hii tunakudai? Unatudai sisi milioni 9. Akaambiwa chukua daftari lako, angalia jina moja moja mpaka hapo ulipofikia tujue, ili usije kusema kama tunakudanganya, kama tunakutapeli sisi. Angalia. Kufuata ile orodha madeni ni milioni 13 ambayo anadaiwa mwanamke huyu. Nikamwambia ile 60,000 ulichukua ndani ndio imezaa haya yote. Ila kama ungeniambia unafanya kazi gani, sehemu gani, na unapata katika njia yako ya pesa katika njia gani, haya yote yasingetokea. Ningekushauri vizuri kama mke wangu, tujue tufanyeje katika maisha haya. Lakini wewe umechukua mikopo ya watu, mimi mwanaume sifahamu, naja kujua tayari unajua hela kama hizi. Sasa wewe hela kama hizi utafanya kazi gani mpaka uzipe hizi pesa? Akaniambia naishia mambo yangu, nitamaliza mwenyewe. Wamenipa pesa hawa watu, nitamaliza nao mimi mwenyewe. Nitalipa katika njia gani? Nitafanya biashara ya kilimo. Hii sehemu mimi upande wangu na mwanangu si sehemu ya kuishi, kwa sababu tayari ni sehemu ya hatari. Cha msingi hii sehemu ndio inaleta utata wote huu. Nisije katokea mimi nikafa kifo cha kipumbavu, niepushe shari, bora nifanye kitu kama hiki, nivunje sehemu hii basi nikakae sehemu nyingine ya kupanga. Akasema itokee baadaye. Nitokee, akasema nitakaa na mtoto wangu, atakuja mwenyewe, mimi nitakaa na mwanangu mwenyewe. Nikapata eneo lingine la kukaa, nyumba ya mbele hiyo hapo.